Bana, mambo vipi?
Safi mwanangu.
Shabiki wa mnyama, mnyama mkali wa mwituni.
Kindakindaki mwanangu.
Wewe unaitwa nani?
Metusela Joseph AK Matola mwenyewe kutoka Kalinzi.
Matola kutoka Kalinzi. Unakutana na Simba na Mashujaa kwenye uwanja wao nyumbani.
Nimekutana na Simba na Mashujaa. Na mimi ni mchezaji wa timu ya Maholo hapa.
Nakwambia hapa ni jehanamu. Nakwambia ukiingia hapa utoke.
Kwa Simba sisi huaga tunawamaliza dakika za mwisho.
Unamaliza dakika za mwisho.
Dakika za mwisho huaga tunawamaliza.
Kaka maiti anaweza kumng'ang'ania mwoshaji.
Kwa sisi na gepu tulioipata kwa jana kwa Yanga. Lazima afe hapa.
Nini kinakupa ujasiri huo na kiburi hicho kwamba lazima
Umeshamwona yule kijana wa miaka 16,
nani huyu?
Mwamba wa Lusaka, kijana wa miaka 16.
Anakwambia yeye ni muha wa
Ameshasema yeye anatoka sio Kibirizi, anatoka Kalinzi.
Kalinzi.
Kijijini hapo barabara ya kwenda Mkabogo.
Aha.
Ni kijiji jirani na Mzamiru.
Aha, watu wa mpira wanatoka sehemu moja moja.
Ndio hivyo nakwambia, ndio maana nakwambia Mzamiru Yassin ni kijiji jirani na Mwamba wa Lusaka. Clatous Chama Muha kutoka Kalinzi.
Muha.
Amewahi kuchezea timu moja inaitwa Maholo. Na wakina Yusufu Macho hapo walipita hapo hapo.
Kwa
Kwa hiyo leo tuko hapa.
Kigoma ni moja kati ya viwanja vigumu sana kwa Simba.
Naelewa hilo.
Na mvua imenyesha hapa tu uwanjani.
Na mvua ikinyesha unajua Simba ambacho huaga nafanya. Ukumbuke hata miaka ya nyuma wakina nani Yusufu Garincha na wakina Joseph Kaniki, mvua ikinyesha walikuwa Simba inashinda.
Ni wabaya kuliko kawaida.
Kwa hiyo hii mvua ilionyesha hii leo lazima tuue mtu.
Ukichungulia
Naona kuna mbili hivi. 2-1.
Hiyo sasa hiyo ni ya kitaalamu.
2-1.
Piga ni ya kitaalamu.
2-1.
2-1.
2-1.
Kwamba leo watawaharibia clean sheet.
2-1.
Kipa wenu asije akazira bwana.
Wapi? Wapi?
Unajua kuna mtu alizira.
Jana nakumbuka jana. Kuna goli, yule kuna kitu tulifanya sisi Simba ni kitu ambacho leo wana Yanga. Ndio maana unaona hata Mwamnyeto kama nilishuhudia goli lile. Kuna goli alijifunga. Goli lingine akashuka chini.
Watu wanasema alitaka kufunga kama la Chama.
Sio kweli. Kuna mkono wetu pale.
Kwamba sie Simba ni watu wa fitna.
Ndio maana nakwambia leo utaona kitakachofanyika humu uwanjani.
Tumeshawafanyia fitna tayari.
Tayari ndio maana nimeona mvua imenyesha maeneo ya hapa uwanjani.
Mimi nimetoka pale Mji Mwema hakuna mvua.
Hakuna mvua. Basi ndio uelewe hilo.
Kwamba ni fitna.
Ni fitina hizo za Simba.
Haiwezi kuwa fitna za Mashujaa.
Wapi? Haiwezekani.
Wewe pengine ungependa kumuona mchezaji gani wa Simba leo anaingia kambani?
Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka. Wenye miaka 16.
Mwingine
Au mwingine ambaye Mpanzu. Mpanzu.
Mpanzu.
Elie Mpanzu. Kibisa wana.
Unaweza ukaenda hata kwa kuogelea.
Pale karibu na hapa.
Unaambia nini washabiki wa Mashujaa lakini na upande wa pili kule?
Na mimi nawaambia Mashujaa wao wakae vile vile, ila leo lazima tutoboe kitu. Wao si wanasema kwamba hapa hatoki mtu. Lazima sisi tutoboe.
Na hawajapoteza pointi tatu tayari.
Na hawajapoteza pointi tatu. Kijitahidi na dulo. Ila leo lazima tobolewe. Na jana kuna mtu aitobolewa.
Kwa hiyo yeye anaweza akaungana na wale wa jana.
Lazima ungane nao kabisa.
Eti kusudi utakimbia dakika 90.
Wewe tutatafutana baadaye. Tutatafutana baadaye.
Haina mambo mengi.
Karibu Mlangala Kalinzi.
Asante sana.
Kijiji cha mpira huko.
Huko kwa kina Chama.
Kwa kina Chama huko na kina Mzamiru Yassin. Karibu kule.
Asante.
Wakina Lunyamila wote wametoka huko. Edubi Lunyamila Jonas. Karibu sana hapa.